Chochote kinaweza katokea. As I told you, naachia albamu yangu on February, which is Afro East. Trust me, inaenda kuwa album ambayo itakuwa katika history, and the reason why nafanya hii album ni kama ku connect East African music and West African music. Itakuwa ni more collaborations kuliko single zangu mimi mwenyewe za peke yangu, kwa sababu unachojaribu kufanya ni kuona tunawezaje kuwakutanisha wasanii wa East Africa na wasanii wa West Africa, Jamaica na America pia kwa pamoja katika album moja. So inaenda kuwa album tofauti, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu naamini records ambazo ziko ndani watu wazipenda. Kuna wasanii wengi sana. Trust me, ni album ambayo itakuwa na wasanii wengi kuliko yote ambayo imewahi kutokea Tanzania. So I'm proud of my team, I'm proud of myself. Tumekuwa tukiwork so hard mpaka sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kabisa kufanya mixing pamoja na mastering. Lakini kama nilivyokuambia kwamba Bana ni kama familia, so familia yangu yote, wasanii wote ambao nahisi kabisa kwamba huyu yuko close na Harmonize atakuwepo katika albamu yangu. Kwa sababu gani? Sio kwamba siwezi kufanya album mimi mwenyewe, na kuweza, na zitakuwepo albamu ambazo sitomshirikisha mtu yoyote, lakini kwa sababu hii ni albamu yangu ya kwanza, very very special, nitahakikisha kwamba familia yangu yote inahusika. Yani kama okay, naweza nikasema ni kama siku ya harusi yako ukiwa unaoa, lazima rafiki, bro, mjomba, shangazi wote wafanye nini, wawepo. So this album is too special, that's why I'm bringing everyone on the same book.
Sawa, hapo hapo kwenye Burna Boy inasemekana kwamba kuna video mtashoot hivi karibuni na Burna atakuja Bongo na utamtembeza kidogo, hata kwa vivutio vipite.
Sasa hiyo ni siri kwa sababu Burna Boy ni mfanyabiashara. Hata mimi leo nikitoka hapa nikienda Kenya, Kenya ni sehemu yangu ya biashara, au Burundi sehemu yangu ya biashara, au Mwanza sehemu yangu ya biashara. So siwezi nikasema naenda Mwanza sio kibiashara nikatangaza, kwa sababu inakuwa sio nzuri, kwa sababu naweza nikaenda nikaenjoy, lakini nikawa tu ni private, watu sijui kama nipo, lakini ukitangaza kidogo kibiashara inakuwa sio nzuri. So of course tuko katika plan za kushoot videos na sio moja, kwa sababu mimi na Burna Boy hatuna nyimbo moja, tuna nyimbo tofauti tofauti. As I told you, is my family. So far kuna nyimbo kama 4 ambazo mimi na Burna Boy tumefanya. So whatever the case.
Okay, of course pale tukizungumzia album ya Afro the East, umesema umezungumza kuna watu wengi ambao wanashiriki collab na vitu kama hivyo.
Afro East.
Vipi kuhusiana na Alikiba Kibongo Bongo?
Well, nakwambia kitu kimoja. Mimi ni msanii bro. Naweza kufanya collab na msanii yote kabisa. Mimi I don't have any problem. That's why I say Konde Boy for everybody. Kwa sababu naamini kitu pekee ambacho kinafanya mziki wa West Africa unafika mbali sana ni ushirikiano bro. Na tunatakiwa tutambue kwamba msanii kufanya vizuri ni bahati tu. Unaweza ukaja ukafanya vizuri mwaka huu, mwakani mwenzio akafanya vizuri, mwaka kesho mwenzio akafanya vizuri. Hivyo ni vitu vya kawaida as long as kwamba brand yako iko pale, hakikisha tu kwamba brand yako haidamagiki. So wenzetu, kwa mfano mdogo tu, mwaka 2016 Nigeria, msanii bora ambaye alikuwa anafanya vizuri alikuwa ni Tekno. Davido yuko pale, Wizkid yuko pale, wasanii wengine wako pale, lakini Tekno akafanya vizuri sana. Fika 2017 Kizz Daniel akafanya vizuri sana. Lakini kufika mwaka 2018 Burna Boy akafanya vizuri mpaka 2019.
Hello. Wale waandishi ambao wameandaliwa kwa ajili ya interview tunaomba msogee mbele.
So wenzetu wanashirikiana sana, lakini katika shows za Burna Boy unaona kina Davido, kina Wizkid wana show up.
Waandishi ambao mliandaliwa kwa ajili ya interview tunaomba msogee mbele.
So wenzetu wanashirikiana sana, wanafanya kazi kwa bidii. So naamini kabisa silaha pekee ambayo itafanya muziki wetu ufike mbali ni kushirikiana wasanii kwa wasanii.
Waandishi wote ambao mliandaliwa kwa ajili ya kufanya interview tunaomba msogee mbele.
Ndio maana kama umekuwa ukichunguza hapa kati, najaribu kuchange huo mtazamo na kushiriki katika kazi za wasanii wenzangu tofauti tofauti, kuwa karibu na wasanii wenzangu tofauti tofauti, kwa sababu mimi naamini najifunza kupitia watu ambao wamenitangulia, lakini hata watu ambao wamenikuta. Sio tu kwa sababu eti wewe mimi nimeanza basi okay, leo aje mtu, let's say mtu kama Whozu ambaye ametoka mwaka juzi au mwaka jana nimuone kama you are nothing. No, najifunza vitu kupitia yeye pia, kwa sababu yeye ametoka, anaweza kaja na vision mpya ambayo mimi ikanisaidia. So tukifanya kazi kwa pamoja, tukishirikiana, industry yetu itafika mbali sana. Alafu tutambue tu kwamba sisi East Africa tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri, kwa sababu sisi tuna nchi kama 6 au 7 ambazo zinazungumza lugha moja tu ya Kiswahili. So in that point kwamba ukienda popote, iwe London, iwe Europe, iwe wapi, lazima sisi tunakuwa na crowd kubwa kuliko Nigeria au Ghana, kwa sababu wao wanazungumza lugha tofauti tofauti, lakini sisi tuna nchi 7 ambazo zinazungumza lugha hii moja. Lakini naamini kitu pekee ambacho kinatufanya tusifikie malengo yetu au matarajio yetu ni kuto kushirikiana, kufanya kazi kwa bidii. So tukishirikiana kila kitu kinawezekana.
Tumalizie ya msanii Mr Nice alivyozungumza kwamba amesample ile beat ya wimbo wako mpya.
Hiyo ni management issue.